Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu anayetenda yaliyo makuu. Siku ya leo nataka nikukumbushe jambo moja la baraka sana katika maisha yako. Katika dunia hii kuna watu wa aina mbalimbali. Katika dunia hii tunaishi na binadamu wenye roho tofauti na wenye mwonekano tofauti na wenye mtazamo juu ya maisha yako tofauti sana. Kuna mtu leo atakuheshimu na kuna mtu mwingine hatakuheshimu. Kuna mtu atakupenda na kuna mtu hatokupenda. Hata kama ukimfanyia mema kiasi gani, hata kama ukimbeba kiasi gani, jambo ambalo nataka nikukumbushe ewe Mkristo unayenisikia, usije ukalazimisha mtu akupende, usije ukalazimisha watu wakuelewe. Kuna watu hawatakuelewa hata kama ukiwafanyia mema 1,000 hawatakuelewa na hawata kuappreciate na hawata kusema vizuri. Kuna mtu utamtendea mema na ndio bado pia huyo huyo uliyemtendea mema atakutangaza vibaya. Kwa hiyo jambo ambalo nataka nikukumbushe wewe Mkristo unayenisikia, usitafute watu wakukubali, tafuta mbingu ikukubali. Using'ang'ane watu wakuelewe, ng'ang'ana mbingu ikuelewe. Mwanadamu asipokuelewa, mbingu ikakuelewa, haupungukiwi chochote. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 118 kuanzia ule mstari wa 7 pale, ukisoma maandiko matakatifu yanasema kwamba kama Bwana akiwa upande wangu, mwanadamu mimi atanitenda nini? Mwanadamu si kitu kwangu, bali Mungu ni kitu juu ya maisha yangu. Mungu ni msaada wa maisha yangu. Mwanadamu akupende asikupende, haisaidii chochote. Mwanadamu akukatae, Mungu hatakukataa. Mwanadamu akikukimbia, Mungu atakukumbatia. Wanadamu akikuacha, acha wakuache. Usilazimishe kuambatana na watu ambao hawakuelewi. Sikiliza, kama Yesu mwenyewe kuna wanadamu hawa hawa hawakumuelewa. Wanadamu hawa hawa walimkataa. Wanadamu hawa hawa walimshambulia. Wanadamu hawa hawa walimuita majina mabaya. Wanadamu hawa hawa wakasema mpaka anatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa mapepo. Sembuse wewe mwanadamu wa kawaida. Mpaka Yesu kuna mahali akasema, kama mmeweza kuutenda mabaya mti mbichi kama huu, yani mti mbichi mmeamua kuutendea ubaya unyama kama huu, je, mti mkavu mtaufanya nini nyinyi wanadamu? That means kwamba katika dunia hii wewe ng'ang'ana kumtafuta Mungu, using'ang'ane wanadamu wakuelewe. Wanadamu hawatakuelewa hata siku moja. Ambatana na watu ambao wanakupenda. Asiyekupenda achana naye. Kama kuna mtu unaona kwamba ukiongozana naye ni chanzo cha matatizo yako, ni chanzo cha mikosi kwako, mweke pembeni. Na kama kuna watu unawatendea mema hawana shukrani, hawa hao unaowavisha, hawa hao unaowalisha, hawa hao ndio unawabeba, na hawa hao ndio wanakutangaza vibaya, wakamate, watose baharini, achana nao, weka pembeni, weka pembeni, mtafute Mungu, ng'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana Mungu asimamie maisha yako. Achana na jambo la kuweka watu kwenye moyo wako. Unaona kuna Mkristo anaacha kusali kwa ajili ya watu tu, maneno ya watu. Kuna Mkristo yuko radhi kwamba kwa sababu watu wamemuongea sana, anaamua aache na kusali, akae nyumbani tu, aache kusoma Biblia, aache kwenda mkesha, aache kuja kwenye maombi kwa ajili ya maneno ya wanadamu. Mwanadamu hana mbingu, Mungu ana mbingu. Mwanadamu akulipii pumzi, mwanadamu akulipii uhai. Mwanadamu huyo, mtumishi wa Mungu asikutenge na baraka zako katika kanisa. Watu wakuseme wasikuseme, njoo kanisani mwambie Mungu, nahitaji unipiganie, nahitaji unitetee. Achana na maneno ya wanadamu. Usibebe watu kwenye moyo wako, moyo wako umbebe Mungu. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, e Mungu wangu. Na wewe katika neno lako, katika moyo wako weka neno la Mungu. Katika moyo, yani moyo wako ubebe neno la Mungu. Moyo wako usibebe wanadamu. Wanadamu watakuchosha, wanadamu watakuvunja moyo, wanadamu itafika mahali watakuwa ni mzigo kwako. Kama wewe ni binti, utazeeka kabla ya muda wako kwa kubeba maneno ya wanadamu. Wanadamu vinywa ni mali yao, kusema watasema, kuongea wataongea, siku akichoka watanyamaza. Kwa hiyo wewe songa mbele, mtafute Mungu, achana na watu. Amen.